Hi darlings, kama nilivyoahidi leo naenda kuwaonyesha namna ya kufumua hii nywele kiurahisi kiurahisi kuliko maelezo. So hatua ya kwanza kama hivyo umeona nilikuwa nimezifunga juu muda mrefu na ya huko nyuma nimeshaanza kufumua. So nachomoa nywele moja moja, sitazichomoa, sitoziachia zote kwa sababu nywele zitakuwa zinanizonga. So ili uweze kufumua kiurahisi, hakikisha nywele zako umezifunga kwa juu kama hivyo. Then kwenye hiyo ufito wako wa nywele unavuta ile pisi ya nywele namna hiyo, unaishusha kwa chini kama hivyo, inabaki ile ambayo ulikuwa umeisuka kwa crochet kama hivyo. Then unaiachanisha ile ya crochet, unachomoa ule msuko wa nywele yako asilia, wa ile butu la nywele yako asilia, unalichomoa namna hiyo, inakuwa rahisi rahisi kuliko maelezo. So baada ya hapo, ninachoenda kukifanya sasa, naenda kukata, unachukua mkasi. Ni vizuri sana ukatumia mkasi kuliko wembe. Wembe unaweza ukakosea ukakata nywele yako. So nachukua mkasi naingiza kidole katikati ya ile nywele ambayo nimesukia crochet kama hivyo, then nakata ile nywele ambayo ilikuwa imesukwa crochet mbali na ile ambayo nimeivuta kwa chini, kisha navuta namna hiyo, and guys, I'm done. Yani zinatoka kiurahisi, zinatoka kiurahisi. Ilikuwa inafumuka nywele kiurahisi sana, nikaona ni share na nyinyi, cause ukiziangalia hivi unakuwa hujui wapi uanze kuzifumua hizi nywele honestly, kwa sababu zinaonekana kama zimeota kwenye kichwa chako. So nachomoa nyingine tena na kuonyesha namna ambavyo nimefanya. So kama hivyo hapo juu naanza kuvuta, naishusha chini hiyo nywele ili ibaki ile tu ambayo nilisuka kama crochet kama hivyo unavyoona, kisha naichomoa sasa. Umeona hiyo hapo ni nywele ya crochet hiyo hapo nayokuonyesha ambayo nilisuka kama crochet, niliingizia kwenye na kwa kutumia sindano ya crochet, then naitanua ile ambayo nilisukia kama crochet ili niweze kuchomoa sasa kile kibutu cha nywele yangu asilia, niitenganishe na rasta. Kwa hiyo nimeitenganisha na rasta namna hiyo kama ambavyo unaona. Then nachukua mkasi wangu na nakata sasa ile rasta ambayo nilisuka kwa crochet, then inatoka namna hiyo guys, unazidondosha tu, unazidondosha tu. My gosh, yani nilikuwa so happy wakati nafanya hii, yani nafumua hizi nywele, nikasema lazima lazima ni share na nyinyi wapenzi wangu, ili unaposuka nywele most of the time mnaniambiaga mnashindwa kufumua nywele, so nikaona bora niwaonyeshe. Kwa hiyo nitajitahidi kila nywele ninaposuka naonyesha jinsi pia ya kufumua sweethearts, ili iwe rahisi, ili msiweze kukata pia nywele zenu. So naendelea na process ile ile. Yeah. So nitafumua namna hiyo kama ambavyo unaona, nitazifumua mpaka nitakuja kumaliza sasa kichwa kizima sweethearts, and I hope you guys hii video itakuwa useful kwenu, itakuwa ina msaada mkubwa kwenu, itakuwa imewasaidia kama umesuka hii nywele au umewahi kusuka hii nywele, hata kama unafanya kazi kwenye saluni au wewe una saluni, unaweza kumwelekeza mtu wako wa saluni. So ni vizuri sana ukajifunza vitu kama hivi. Ni vitu vidogo lakini ni vikubwa, kwa sababu unapofumua nywele ukizikata guys, inauma kuliko maelezo. Ukikata nywele yako asilia inauma, inauma sana. Kwa ni vizuri ukatumia njia sahihi kwenye kufumua nywele zako. Kama hujaona jinsi ambavyo nimesuka hii nywele, video ipo kwenye description box link. Yeah, so that's it guys, and thanks for watching. I love you so much. Usisahau kusubscribe. Bye bye. Yeah.